Jina ni Lewis Mwirigi, niko na 20 years. Ilikuwa kitu 6:50 tukifungua. Gari ikakuja aina ya Probox. Ilikuwa na dereva na watu watatu. Walikuwa wamejifunga mask. Wawili wamejifunga lakini mmoja hakuwa amejifunga. Halafu akaanza kutushambulia. Hapana, hata hatukuwa tunajua nini inaendelea. Tulipata, unajua ile attention, risasi ilipigwa ndio sote attention yetu ilitengenezwa na risasi. Halafu mimi nikasimama kuangalia kuona kama hawa watu wako serious kuua. Ndio nikaona wako serious, kila mtu ako serious. Nilirusha marisasi, halafu kupiga ukuta, ile miale yake ikanichoma huku, ndio ilikuwa inanichoma huku. Risasi karibu sita. Hapana, mi nilikimbia mpaka nyumbani ndio nikaenda kuita hawa wakuje waone chenye kinaendelea. Vile tulirudi, tulishauriwa na hao askari walikuwa wamesha kuja, tukaambiwa tuweke hao kwa gari tuwapeleke hospitali. Kuna hospitali ilikuwa karibu, tukawakamata sisi wenyewe tukawaweka kwa gari tukapeleka hospitali, ndio jeshi wakakuja. Sasa mimi unajua waliona nimetoroka, vile waliona nimetoroka, sasa ndio walifikiria kuchoma hiyo vitu zangu, wakachoma yote juu wameona nimefaulu kutoroka. Wale wengine waliuawa wote, so wakaona hakuna haja ya kuchoma vitu na wameua wengine. Sasa mimi vitu yangu ilichoma juu nimefanikiwa kutoroka.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Mwenda. Sisi tunatoa vitu asubuhi, tunatoa pale, tunaenda kutandika pale, tunatandika. Lakini wakati hii watu mahali hao wanakaa, tunapandishwa tu, kuna nyumba hii barabara iko pale na sisi tuko pande huu. Sasa ile asubuhi wakati tunatandika vitu zetu pale, ndio asubuhi sasa nikasikia bunduki tu, nikasikia tu inaanzia kupika ti, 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 ti. Ile kijana tulikuwa naye nikamwambia hii bunduki hii inapigwa si ya kawaida, tutoroke. Unaona sisi tukatoroka. Kutoroka wakati watu na kuna vijana wengine hata wao walitoroka. Kama wao walitoroka, sasa tukatoroka sisi wote. Tukabaki pale. Mimi sikuenda mbali. Nikaenda nikaingia pale, kuna corridor tulikuwa tunaingilia mahali tunalala. Sisi tukakaa, mimi nikakaa pale. Wakati ile risasi iliacha kupigwa, ile watu wa Somali wakatoka, sababu ikipigwa risasi wanakimbia mahali inapigwa. Sasa wakati walikimbia sisi nikaachwa pale. Kurudi wakaniambia, unajua hata watu wenu wameua, wamekufa. Hii vitu yako, toa hiyo vitu yako haraka haraka uregeshe kwa nyumba. Mimi nikachukua ile vitu, nikachukua nikaregesha kwa nyumba. Wakanisaidia, hata wao walinisaidia. Tukaregesha kwa nyumba, alafu sasa nikarudi. Nikasema sasa niende niangalie sasa ile wenzangu nini kinaendelea. Kuendelea tu kuenda kufika kona hivi hii street ya kuangalia hao mahali wanakaa, nikaona hii kibanda hii inachomeka inatoka moto. Nikarudi. Nikurudi hivi askari akanishika tena, nikakutana na askari kwa kona hii nyingine akanishika akaniambia usitoroke. Turudi. Ndio kutoka hapo basi ndio nikarudi. Nikurudi pale nikakuta sasa huyu Steve amepigwa risasi lakini hayakufa. Na hii kijana wa nini ya Kimathi huyu. Kwenda pale sasa, kufika pale nikachukua yule Steve nikamweka kwa gari. Hiyo kijana naye nikamchukua nikamweka kwa gari, wakaenda hospitalini. Kuachwa hapo ikakuwa sasa gari naye ingine ikakuja, tukachukua ile mili nayo kwa sababu alikuwa amekufa. Wote niliwachukua nikaweka kwa gari na simu zao zote, hakuna simu ilipotea. Mimi nilikuwa nachukua mtu natoa simu namweka kwa gari. Nachukua simu namweka kwa gari. Nikawachukua wote. Hii kijana huyu Chris ndiye alipigwa risasi, huyu ndiye alikimbia na alikimbia akaenda kufikia mbali sana. Lakini hata yeye tulimfuata mahali alianguka, tukamchukua hata yeye pia tukamweka kwa gari. Wakati tuliweka kwa gari, ndio sasa mimi nikaambia hao wengine, endeni na hao watu basi, na mimi nishughulike hii mambo ya hii ya vitu na visiharibike. Sasa mimi nikaachwa pale.
Nikachukua, nikashughulika ile vitu, nikachukua tena yote nikaregesha kwa store. Lakini ya sama ilikuwa inachomeka, walikuwa wamechoma tayari. Nikaregesha ile ilibaki, nikafunga store. Ndio sasa nikaenda pale hospitalini mahali walipelekwa. Pale nilienda mpaka ndani. Walikuwa wanazuia watu wasiingie ndani, lakini mimi niliingia nikamwambia haiwezekani. Lazima tuone watu wetu. Mwambia sawa, ingia basi. Ndio nikaingia pale. Kuingia pale nikaenda mahali wale walikuwa hawakufa. Nakuta pale hata wao wameshakufa. Kutoka hapo hakuna lingine, ndio tulitoka. Askari nao wakatoka hii ya ni wa Kenya wakakuja wakachukua miili wakaenda.